Na mtazamaji, huku Wakristo wakisherehekea sikukuu ya Krismasi, likizo hii imeonekana kwa tofauti kwa baadhi ya wakazi wa miji mbalimbali kama vile Nyeri, ambapo wanalalamikia hali ngumu ya uchumi. Baadhi ya wakazi wanasema kwamba hawakuweza kusafiri kwa likizo kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Margaret Kimathi aliingia mitaani kuangalia watu wanavyotafuta pesa badala ya kusherehekea.
Sherehe za Krismasi zina msingi wa kidini, ila kwa raha za kibinadamu imegeuzwa kuwa tamasha la raha na sherehe. Ni shamra shamra zinazowafaa zaidi wenye uwezo kipesa, kwani ni wakati hasa wa kuvaa urembo au ulimwende ulikokosa mwaka mzima. Kadhalika ni mwaka wa mapishi adimu, hasa vipochopocho visivyopatikana mekoni kila siku. Hii ndiyo taswira kamili katika eneo la burudani la Bantu, kaunti ya Nyeri. Licha ya pilkapilka nyingi kushuhudiwa, wakazi hapa wanasema ugumu wa maisha unawapa kipimo cha sherehe hizo. Peterson Maina anasema kuwa mwaka jana alilipa hoteli kwa siku 3 ili kujiburudisha na wanawe, lakini mwaka huu hangeweza ustaarabu huo kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kwa wakati huu mambo iko gumu kidogo ukilinganisha na mwaka ujao ambao umepita, kwa sababu tuliweza kuja hapa na nikaweza kukaa siku mbili tatu kama nimelipa nyumba ya kukaa, lakini kwa wakati huu nimekuja tu na nikimalizia tu ni kuondoka pamoja na familia yangu.
Wengi wa wakazi hapa wamewaleta wanao kuburudika, kwani hawawezi kumudu gharama yao ya kujiburudisha pamoja na ya wanao.
Tumeleta watu wetu wakuje wa enjoy for the Christmas, though this Christmas have been a different compared to the other ones because literally kumesota, lakini all in all we have had fun. Priorities mostly ni kwa watoi, so basically imekuwa it's all about kids.
Most of the people enjoying here are the kids with their parents who have come, but mostly the kids are the ones who enjoy the festivity of all the activities that we have here.
Kulingana na msimamizi wa eneo hili, biashara ya mwaka huu imeenda chini ikilinganishwa na miaka ya hapo awali.
Compared now to last year, we would say today was not or a bit slow than the other years, but still we got customers. It's time they are coming. In the morning it was a bit slow, but now we can see that customers are getting in. But I think it's the harsh economic times. People really have not been, who have not come out in large numbers the way they do.
Hata hivyo, wakazi wanasema kuwa wanatumai kwamba mwaka ujao gharama ya maisha itaenda chini.
Mwaka ujao tunatarajia ya kwamba mambo itakuwa imebadilika kidogo, haitakuwa kama hii mwaka wa 2023 kwa sababu tumepitia mengi magumu, lakini mwaka wa 2024 tunatarajia ya kwamba mambo itakuwa rahisi.
Margaret Kimathi, NTV.